Hello? Sasa
Poa sana, nani?
ni msichana Kasaboss amekuwa akikatia for a while.
What do you mean, nani? Excuse?
Mi ni msichana Kasaboss amekuwa akinikatia for a while.
Uh-huh, sema.
Relax, relax. I just want details nione kama he's the right guy.
What do you mean details? Why would you call me?
Relax, relax. I just want like a girl girl talk.
Huyu ni nani?
Haya, sema.
So describe Kasaboss in your own terms.
What the hell? Why would I describe Kasaboss to you?
Relax, relax. Si ulikuwa na chance ya kumdate ama kukuwa na yeye, so si nipatie some headlines ama some heads up.
Okay, tell me why I will give you such thing and why will you will call me for such a thing?
Unajua, acha nikwambie Roxy.
Podcast is all about being truthful.
Wewe na Makena tu ndio madem nimewapea chance, mnaweza niongelesha venye mnataka. Kumbuka I'm still mana boss, mana leader. So mko kwa show yangu, you can talk to me the way you want. But that doesn't mean you invade my privacy. So I think you should apologize. Hello guys, welcome to Big Girls and Big Boys Podcast, and leo ni noma sana. Leo ni one of the biggest days. Leo walikuwa wanaongoja niwalete ex wangu, lakini mambo ikachemka. So today I'm na bahati, we're going to be talking about other things, no ex. Mlikuwa mmesema, mlikuwa mnadhani nitakuja na ex wangu, hata hivyo Makena hajakuja.
Apparently, shock on you.
Apparently.
Because today, like I promised you, Miss Ka huyu mi sijui shida yake. But I have a shocker for you.
As in?
I will get to see whatever you are saying about your exes, the goodies, the whatever. Today, leo ni ile siku, hata hivyo uko umekuja na psych, hakuna psych iko hapo.
What do you mean?
I got a little birdie, got me the number of your ex.
Ah, kelele. Hakuna hata boys anajua mtu nilikuwa na date.
We get to Sunyamaze, kawe si DCI ya nyamaze.
Hakuna watu wanajua tulikuwa na date. Hiyo ni kelele za chura.
Kawe si DCI.
Huwezi nishtua, huwezi nishtua.
Shut up.
So guys, kindly,
Umeona ile TikTok ya girls are good at DCI.
Hiyo ni pande yenyu tu. Guys, kindly subscribe to our YouTube channel, road to over 10K subscribers, and this is the best podcast that itakuletea vitu poa mob sana. We are just getting started and I'm sure utalike. Alafu tuambie pia, what do you think about today venye kuko? I'm your guy host, Mana Boss, Mana Leader, Kasa_boss, and we have
Small girl, big girl, Roxy.
Roxy in the building. So Roxy, emotion yako umeitoa wapi? Ati unasema nini?
Nimekwambia a little birdie. Unasikia hiyo?
Little body gani?
Si useme birdie, birdie.
Body gani?
Birdie.
Ati body gani?
Yeah, birdie. And nili pitch number. Can you show? If you want to know who is Kasaboss, call this chick.
Na mbona unanitishia?
She got details.
Mbona unanitishia?
Sikutishi, mi nilipromise watu.
Si upige tuone, una kelele kwa simu, acha tuone.
Mi nilipromise watu. Nilipromise watu.
Piga kama uko na namba yake na kupiga punch sahi. Kama uko na namba ya ex wangu yoyote na kupiga punch sahi.
Sawa, sawa, wazi.
Na uweke loudspeaker na uweke hapa.
Wazi. Sawa.
Na isikakue ni mtu mwenye ni rafiki yako. Aje nyinyi mademu mnakuwaga na ukora mingi sana.
Nani you think my girl is can settle with someone like you?
Tebu nione. Aitwaje?
Hello? Sasa?
Poa sana, nani?
Ni msichana Kasaboss amekuwa akikatia for a while.
What do you mean, nani? Excuse?
Mi ni msichana Kasaboss amekuwa akinikatia for a while.
Uh-huh, sema.
Relax, relax. I just want details nione kama he's the right guy.
What do you mean details? Why would you call me?
Relax, relax. I just want like a girl girl talk.
Huyu ni nani?
Haya, sema.
So describe Kasaboss in your own terms.
What the hell? Why would I describe Kasaboss to you?
Relax, relax. Si ulikuwa na chance ya kumdate ama kukuwa na yeye, so si nipatie some headlines ama some heads up.
Okay, tell me why I will give you such thing and why will you will call me for such a thing?
Because you're a woman like me, and I believe in the society women got other women, so siget mbona una react hivyo. So you relax tu na unipatie details.
Bado still Mimi ni ex wake.
Shida iko wapi?
So why would you be asking me about him?
Because you were there with him and now I'm with him, but nataka kujua how he was.
Ai, sema, nataka kujua nini?
Venye alikuwa, like, how was he? Describe him in your own terms.
Okay, he was a nice person. He was caring. He was hardworking. Okay, I don't know why I'm telling you.
Uko sure?
I don't know why I'm even telling you this, but he was a nice person.
You sure?
And he knew, yeah, he knew what he wants in life. So, si mse mbaya.
Okay. Definitely you both had your ups and downs, sindio? Like, ye alikuwa na take in aje hizo downs? Like, ye ni mtu wa kuargue, kuvunja vitu, matantrums, ama?
No.
Uh-huh.
Yes, mtu violent.
He's just okay.
Yes, mse violent. Just sit you down anakuongelesha, hiyo story inaishia hapo.
Okay.
Ana put sense kwako if wewe ndio uko na makosa, but he's a nice person.
Hello?
Thank you, thank you. Imekatika. Malizia muulize hiyo swali nilikuwa nimekuambia.
Sijui.
Ni nani kwanza? Habari ni bado? Amemute.
Imemutiwa.
Ni yeye ama ni wewe?
No.
Hello?
Yes.
Okay, so alikuwa na kutreat aje? Like, will you go on dates or ye alikuwa tu Netflix and chill?
Maybe.
Kidogo kidogo.
Mpigie tena. Iko damn. We ulitoa wapi namba ya?
Aya, nyamaza kwenda huko.
Ulitoa wapi namba yake?
Nyamaza. Nimekwambia mimi ni DCI. Hello?
Yes.
Sawa, you were telling me how he treated you.
Yeah, he's a lover boy. That one you should keep. I joke with them like the dates, the outs, flowers, name them.
Uko serious? Ye alikuwa lover boy na hizi mandevu zote?
Yeah, he is.
What? Okay, so
I don't know if he is right now, but he was that time to me. I don't know about you.
okay, the last one, sasa. Why did you guys part ways?
This one I'm telling you for free.
Mm-hmm.
Kasaboss hapendi long distance relationship.
Mm-hmm.
Don't say you'll be staying sijui Kayole, Kitale, huko Bungoma na yeye ako Nairobi. That one for him doesn't work. So for me, I went to Mombasa.
Mm-hmm.
I work here, and hiyo ndio ilifanya we don't talk. Like our relationship had to end because of that, because off yangu ni Sunday. So I can't travel from every Sunday to come to Nairobi to see him for only 2 hours, and then I go back to Jobo. So it had to end suddenly. But he's a nice person. Mimi nilimuelewa.
Okay, thank you for your time.
Ati nini?
Thank you for your time and picking my call. Hata kama ulikuwa na harshness.
Yeah. No, it's okay. It's okay.
Sawa, thanks.
Alright.
Ulitoa wapi namba ya?
Nime
Tasema jina yake, but ulitoa wapi namba yake?
hiyo inakusumbua wapi?
Z, yo, this show, it's between me and you, not my girls.
Inakusumbua wapi?
Nilikuwa nimesema nitaleta ex wangu, but it was not a matter of you.
No, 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 no. If he can't fulfill his deals, let me help you.
No, hapana, Z.
Like, let me help you. But nashuku waliongea before, but anyway.
No, I even didn't know, like, by the end of the day, okay, mimi no sitakudanganya. Mimi ni usema, ataka uko we ni gangster aje, you have to treat your girl right. You have to be there for your girl. You have to treat her. It doesn't bring any gangster or any man mwenye anajitambua, don't have to be a gangster. You have to make sure that you treat your woman right. Na get, give her the love that Ana deserve because she's there for you. But mimi hata before tuanze kuongelea mambo ya huyo ex, ulitoa wapi namba yake?
Ubaya umse.
Niambie tu tafadhali.
Ubaya umse. Ni for a moment anaanzanga kuni lecture, anaanzanga act ka lecturer.
Niambie tu namba. Yeah, no, si kukulecture, ulitoa wapi namba yake?
Inakusumbua wapi? I promised my guys nitawaletea ex.
So mimi niko issue nitafute. No, ni mimi nilisema nikuja na ex.
That's si ulishindwa. Ulishindwa.
Si yote mwenye nilikuwa nileta tu kushoot na si wewe umekuwa job.
Sasa unajam nini?
Si kujam, but that is invading my privacy.
Invading your business. Podcast ni ya.
Unajua, acha nikwambie Roxy.
Podcast is all about being truthful.
Wewe na Makena tu ndio madem nimewapea chance, mnaweza niongelesha venye mnataka. Kumbuka I'm still mana boss, mana leader. So mko kwa show yangu, you can talk to me the way you want. But that doesn't mean you invade my privacy. So I think you should apologize.
No.
You want me unless you want me to.
No. You can replace me if you want.
Anyway guys, hii podcast haiendelei kutoka hapa hivi. I go by the name Mana Boss Mana Leader. Follow me on everywhere, Kasa_boss. Make sure subscribe and tell me what to do, because me na feel I'm invade my privacy yangu, and I think I don't know whether to say it here, but if whatever, acha tuishi hapo. I love you guys. Make sure subscribe.